Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Pembeni mwananchi ajitokeza katika mechi ya Simba dhidi ya Horoya. Kaka, mechi sio yako, ikuhusu. Nini kinachokusindikiza mpaka kuja leo?
Najua inihusu, lakini inanihusu pia. Inihusu lakini inanihusu pia. Lazima adui awepo, usipokuwa na adui utaendelea. Muombe adui wako aishi siku nyingi, utapofanikiwa. Hujawahi kusikia nyimbo? Mimi ndo adui tena waroga. Hapa nimeandikaje? Si Aziz Ki. Sasa wana Simba wajue kwa mguu mmoja wa Aziz Ki Simba nzima. Ndio naliongea. Kwa kuwa hizi mechi za kimataifa wote tuna kimataifa mimi tusapotiani. Simba leo anafunga goli moja na mimi kesho nafunga goli moja. Lakini kwa kuwa Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu, kiombea wazuri wananiambia mabaya. Naweza nikabadilisha nikasema afungwe. Sio kama nisoma. Nataka niongee. Kama kuna mshabiki yoyote wa Simba anasema Simba nani Yanga apigwe kimataifa ni mhujumu uchumi. Serikali muangalie vizuri. Sio kama nisoma. Timu ni Yanga ndugu. Timu ni Yanga. Tukiangalia kikosi cha Yanga hatujapoteza mechi 40 na ngapi? Tuko vizuri. Tuna injinia mwenye akili timamu. Ndani ya mwili wa injinia kuna sigara, hamna moshi, hakuna madawa ya kulevya, yuko vizuri. Akili moja ya injinia ni sawa sana na akili yote ya viongozi wote wa Simba. Narudia tena, navua na miwani. Akili moja ya injinia rais ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba.
Je, ulimu mnaipata wapi wana Yanga mpaka kusema akili moja ya injinia sawa na viongozi wa timu pinzani?
Sasa vitu vinaonekana tangu injinia akae kuiongoza Yanga, Yanga haijapoteza. Yanga iko vizuri, iko sawa. Injinia kumpigia kura ni sababu. Wana Yanga tulimpigia injinia kura ni sababu. Injinia kaletwa na Mungu. Nendeni pale Yanga kufanya vizuri. Na naambieni wana Simba, wana Simba viongozi wanapita chini kwa chini wanamwambia, bwana injinia tupeni mbili tatu. Wanaenda kumwomba ushauri. Yanga bwana ndio kila timu, na isingekuwa Yanga Simba ingekufa. Simba ingekufa. Simba nimebahatika kwa kuwa ni kidogo tunafanya naye biashara ya mpira, lakini Simba sio timu sasa hivi, hata Kandondo Cup wanamweka. Simba hamna chochote. Ni bora washabiki wa Simba wote waende Zaire wakakatwe vidole, wauze waje wakachezea wachezaji waweke. Haya, tukiangalia Onyango kazeka. Uongo. Tukiangalia Inonga hamna kitu. Washambuliaji hamna kitu, kati hamna kitu. Sasa Simba timu. Simba timu.
Wanasema pia kwamba Aucho pia mzee.
Nani?
Aucho.
Aucho ni nini?
Mzee.
Mama yangu mama. Aucho ana miaka 19. Aziz Ki ana miaka 17. Mayele ndo kidogo na miaka 20. Hakuna mchezaji wa Yanga mwenye miaka 30 hayupo, wote wanaanzia 22 kushuka. Ila wa Simba wote wana miaka 40 kuendelea.
Onyango 38.
Kaka.
Saido 41. Sasa wapi?
Ngororo, ngororo, ngororo. Yanga. Tunatamba Yanga. Tuna
Onyango mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Horoya.
Hapa sasa nataka ni
kimchezo.
Naongelea kimchezo.
Je, unaona nafasi ya mtani wako kutinga robo finali?
Naongelea kimchezo. Kwanza nasema hivi, Mwenyezi Mungu tunashukuru tangu Yanga asajiliwe 35 na Simba asajiliwe 36, haijawahi kutokea wote wakafika hapa kimataifa akiwa wote. Hilo tunalishukuru. Lingine, kama mimi siwezi kuwa mhujumu uchumi. Simba akicheza kimataifa anainua uchumi. Tunaona mfano watu wanaleta biashara zao, watu kwenye mabanda wanajaza, lakini kwenye ligi Geita ikicheza na Simba watu wa kawaida. Leo kama leo nilivyotabiri au sio nitabiri, Simba atafunga goli hili moja, ila Chama atakosa magoli mengi, Simba atakosa magoli mengi. Na mimi kesho mbabe wa nchi, na mimi nafunga goli hili. Naomba msevu. Shetani wa Yanga akishaongea Baba Rabi ati kitu kinatendeka. Ni mimi naongea, Simba atafunga goli moja. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi kuomba vitu vyote. Naombeni hizi timu zote mbili ziende tukatutangazie nchi. Ila humu ndani Simba atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Humu ndani Simba atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Simba atatuambia ni kwa nini wanajenga guest kila mtu kapanga. Humu ndani Simba achukue ubingwa mpaka mtoto wa Manara aote mvi. Achukue ubingwa humu, mimi namloga. Kwanza si kwani kwa nini sina taja Simba? Mtani Simba sio timu ndugu. Timu ni Yanga. Timu ndio kila kitu. Kwanza ukiangalia kwani sisi watu wa Yanga ndio tunajua kwa mshamsha. Simba hamna kitu, wamepoa. Hamna lolote. Simba hicho kikundi chote teua wote, fukuza, sajili upya kwa ajili ya humu ndani. Huko mnacheza kimazoea. Nimempiga Mazembe, wao wakapigwa na Raja. Ni ipi timu kubwa?
Wanasema Mazembe imepotea sasa hivi imekwisha.
Kaka, nikuulize swali. Mazembe sana ana kikombe cha kimataifa ana. Sasa ni timu ndogo hiyo. Raja katimu kadogo sema kamemuua Simba, wasema eti kwa Mkapa toki mtu. Mbona mwenyewe mwenye nani katoka? Mbona mwenyewe katoka? Narudieni tena. Kikosi cha Yanga, timu yoyote tojitokeza, iwe Real Madrid, Arsenal Manchester. Tunachinja Yanga.
Una mchezo kesho dhidi ya Mwarabu, da Young Africans katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mtani wako kama akiweza kubahatika leo kushinda atakuwa ametangulia robo finali. Je, unaiona nafasi ya Yanga naye kumfuata mtani wake katika robo finali?
Kwa kikosi hicho kisajili mimi. Ndio maana nikasema nguo zizikiwa kushoto Simba nzima. Mayele anakimbia mpaka bodaboda inapitwa. Mimi siwezi kufungwa na Mwarabu hata siku moja. Kidude ni hiki kimoja, nafunga goli moja kesho. Hii ndo Yanga. Siko kiona Yanga nimefungwa, Mungu kapenda.
Na inabidi uambie wananchi ni Waarabu weusi.
Wanasema Mwarabu huyu huyu pia alikufunga kule kwao. Unasema kwa nini huwezi kufungwa na Mwarabu hata alishakufunga goli mbili bila kwake?
Mwarabu mimi alifunga goli mbili sijakataa.
Ni bahati mbaya.
Unajua ni nini kwa nini nimefungwa? Kwa kuwa Yanga kwenye timu za kimataifa kwa sijazoea. Sasa hivi ndio nimezoea, kumbe hivi na hivi kirahisi tu. Hakuna timu itamfunga Yanga na anachukua kikombe cha shirikishi na kile. Simba anaingia kwenye robo, kwenye nusu nyingine.
Kuna kauli moja kati ya afisa mhamasishaji wa Young Africans Haji Sunday Manara alishaye kusema kombe la shirikisho ni kombe la maruza. Leo hii Young Africans mnashangilia kama mmeona mmeingia kwenye kombe kubwa. Hii inaleta taswira gani kama msemaji wenu alishaye kuongea kitu kama hicho?
Kitu ukiona watu wanaongelea zaidi ya 10, viongozi wakaongea hiki, ujua hicho cha ukweli. Kikiongelewa na mtu mmoja, hicho cha uongo. Huyo ni Haji Manara bana. Hata alivyokuwa Simba shai kututukana kwamba Yanga nzima ni machizi. Huyo Haji Manara aliongea kwa ajili ya nini? Ya hasira. Kombe la shirikishi sio hilo uliosema. Kombe la shirikishi ni kubwa kubwa kubwa, tunachukua miela. Wewe unachukulia dogo ili kombe.
Nikutakie mchezo mwema na utazamaji mwema kumwangalia mtani wako akiwa anafanya vizuri na wewe kesho ufanye vizuri.
Na hata umesema
Ya, nataka nimuongelee Feitoto kidogo. Feitoto, ujue kuwa wewe bado ni mchezaji wa Yanga. Yoyote atao kuchukua tunatia ndani na muda wowote unahitajika kambini. Feitoto, mimi ndo shetani.
kuja tarehe 30, mwambie mwisho
Narudia tena, wewe ni mchezaji halali wa Yanga, limekusajili. Urudini kambini, sio kakutia jela.
kuja tarehe 30 utakosa kazi, achezee ugali.
Na mama yake Feitoto samani, ulijichanganya kidogo kusema no no no. Rudi nyumbani Feitoto. Wewe bado nakutambua kama mchezaji wangu.
Na tena mwambie anachezea ugali.
Nimemaliza. Ya.
Sukari na ugali.
Wanamdanganya.